Baada ya miaka 21 madarakani, tusidanganyane kwamba mitano tena itatuletea mambo mapya ambayo hatujayaona katika miaka 21 ya kwanza. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, sasa naomba nizungumzie uchaguzi huru na wa haki kwa sehemu iliyobakia ya uchaguzi wetu wa ndani ya chama. Mwenyekiti wetu wa chama na mgombea mwenzangu wa nafasi hiyo ametoa tamko hadharani kwamba uchaguzi wetu wa chama katika ngazi ya taifa unatakiwa kuwa huru na wa haki. Na mimi pia naunga mkono kauli hiyo. Bila kuwa na uchaguzi huru na wa haki, chama chetu hakitaweza kutekeleza kivitendo matakwa ya katiba yetu ya kutengeneza uongozi unaoweza kumilikiwa, kuhojiwa na kuwajibishwa na umma. Aidha, bila uchaguzi huru na wa haki, wanachama wetu hawatapata fursa ya kuonyesha na kuthibitisha kuwa wao ndio wenye madaraka ya mwanzo na ya mwisho katika kuamua hatima ya chama chetu, pasipo kuingiliwa, kudanganywa au kughilibiwa na viongozi. Ili matakwa haya ya katiba yetu ya chama yatekelezwe kwa ukamilifu wake, tunahitaji kutafakari masuala yafuatayo kuhusiana na uchaguzi huu wa chama uliobakia. Kwanza, kwa mujibu wa katiba ya chama, mikutano ya uchaguzi wa kitaifa itasimamiwa na kamati ya wazee wastaafu wa chama itakayoteuliwa na kamati kuu. Katika miaka ya karibuni, chama chetu kimepoteza hazina kubwa ya wazee wa chama iliyokuwa nayo miaka ya nyuma. Wazee wa chama waliokuwepo takriban miaka 10 iliyopita ama sasa ni marehemu au wana matatizo makubwa ya kiafya ambayo hayawaruhusu kujishughulisha tena na majukumu ya kisiasa kama vile kusimamia chaguzi za kichama. Wale ambao bado wana nguvu au afya kiasi ya kufanya shughuli hizo tayari wana majukumu mengine ya kichama kama vile kuwa wajumbe wa bodi ya wadhamini wa chama, na kwa hiyo hawana sifa za kusimamia uchaguzi kwa mujibu wa katiba yetu. Katika mazingira haya, ni muhimu kwa kamati kuu kutafakari suala hili kwa kina na kwa muda mwafaka ili kulitafutia suluhu inayofaa na kwa muda wa kutosha kabla ya siku ya uchaguzi. Pendekezo langu ni kwamba pamoja na wazee wastaafu wa chama watakaoweza kupatikana, kamati kuu ifanye utaratibu wa kuwaomba viongozi wa madhehebu ya kidini kuhudhuria mkutano mkuu wa uchaguzi wa chama kama wageni waalikwa na watazamaji wa uchaguzi huo. Kufanya hivyo sio tu kutaongeza uzito wa mkutano huo wa uchaguzi, bali pia kunaweza kuzuia mipango yoyote ya watu waovu ya kuvuruga uchaguzi wetu. Sambamba na viongozi wa kidini, kamati kuu vile vile iwaalike wawakilishi wa kibalozi wa nchi rafiki ili na wao washiriki kama watazamaji wa uchaguzi wetu. Hiyo pia itaongeza uzito wa uchaguzi wetu, ikiwemo kuongeza macho dhidi ya wale wote wanaopanga kuvuruga uchaguzi huo. Rushwa ya uchaguzi ni adui mkubwa wa uchaguzi huru na wa haki. Ukweli huu unakihusu chama chetu pia. Ndiyo maana kama chama tangu mwaka 2012 tumetengeneza mwongozo wa chama dhidi ya rushwa. Mwongozo huo umepiga marufuku rushwa kwenye uchaguzi ndani ya chama na hata rushwa iliyoko nje ya mfumo wa chama. Matendo ambayo yametajwa mahususi kuwa ni rushwa ya uchaguzi ni haya yafuatayo. Moja, kutoa fedha kwa njia yoyote ile, vyakula, vinywaji au zawadi nyinginezo kwa wajumbe au wapiga kura kwa lengo la kujipatia kura. Mbili, kuwasafirisha wajumbe au wapiga kura Kuhudhuria mkutano au kituo cha kupigia kura kwa ajili ya uchaguzi kwa lengo la kujipatia kura. Tatu, kutoa ahadi zenye lengo la kuwalipa fadhila wajumbe au wapiga kura baada ya zoezi la kupiga kura kukamilika. Nne, kuandaa kikao chochote cha wapiga kura kwa lengo la kuwapa fedha, chakula au zawadi nyingine. Tano, kutoa, kushinikiza, kupokea au kushawishi rushwa ya ngono. Sita, kutumia mamlaka ya uongozi wa chama kupendelea upande mmoja kati ya wagombea. Na mwisho, kutumia dhamana ya uongozi wa chama kujinufaisha binafsi kisiasa au kifedha wakati wa uchaguzi. Wanachama wenzangu na wananchi wenzangu, ili kuhakikisha mwongozo huu wa chama dhidi ya rushwa unatekelezwa kivitendo kwenye uchaguzi huu, ninapendekeza kwamba kamati ya wazee wastaafu wa chama kwa kushirikiana na ofisi ya katibu mkuu ihakikishe kwamba fedha zote zilizotengwa kwa ajili ya usafiri wa wajumbe wa vikao vyote vya uchaguzi zitumike kwa ajili ya kukodisha mabasi au usafiri mwingine yatakayowasafirisha wajumbe hao kutoka makwao hadi Dar es Salaam na kuwarudisha makwao mara baada ya uchaguzi kumalizika. Aidha, ninapendekeza kuwa fedha zote zilizotengwa kwa ajili ya malazi ya wajumbe hao zitumike kukodi nyumba za kulaza wageni watakazotumia kwa kipindi chote watakachokuwa wakihudhuria vikao vya uchaguzi wa chama. Vile vile, fedha za chakula na mahitaji mengine halali zilipwe kwa wajumbe watakaosafiri au mara tu baada ya kuwasili Dar es Salaam. Mambo haya yakifanyika kama inavyopendekezwa, mianya mingi ya rushwa ya uchaguzi itakuwa imezibwa na tutaweza kufanya uchaguzi wa chama ulio huru na wa haki. Yasipofanyiwa kazi, tutakuwa tumeacha wazi milango ya rushwa ya uchaguzi na tutakuwa tumeruhusu wajumbe wa vikao vya uchaguzi kuingiliwa, kudanganywa au kughilibiwa na viongozi. Huo utakuwa ni usaliti wa ahadi ya katiba yetu ya kutengeneza uongozi unaoweza kumilikiwa, kuhojiwa na kuwajibishwa na umma. Ninaomba kutoa rai kwa wagombea wenzangu katika uchaguzi huu, nao waunge mkono mapendekezo haya ili wote tuwe na kauli moja kuhusu umuhimu wa kupiga vita rushwa katika uchaguzi wetu wa chama. Hoja kubwa ambayo imetolewa na wanaopinga ukomo wa madaraka ndani ya chama chetu ni kwamba utaratibu huu haufai kwa vyama vya siasa, hasa vya upinzani, ambako uongozi wake hauna malipo na unahitaji kiwango cha hali ya juu cha kujitolea katika ujenzi wa chama. Hoja hii inatakiwa kuangaliwa kwa tahadhari kubwa. Kwanza, kama lengo la ukomo wa madaraka ni kudhibiti ving'ang'anizi wa madaraka na kuhakikisha utaratibu wa kuachiana madaraka kwa njia za kikatiba, ukomo wa madaraka unawahusu viongozi wote wa kisiasa bila kujali wanajitolea au wanalipwa mishahara. Kwa uzoefu wetu kama nchi, tangu tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa, ni viongozi wa vyama vya upinzani tu ndio ambao wameng'ang'ania madarakani kwenye vyama vyao kwa muda mrefu zaidi. Hatuhitaji kuthibitisha ukweli huu kwa kuwataja majina, lakini hili ni mojawapo ya madoa makubwa sana katika harakati zetu za kudai mfumo bora na wa kidemokrasia wa uchaguzi na wa utawala wa nchi yetu. Na sisi wote ni mashahidi wa jinsi ambavyo CCM imetutukana na kutukejeli mara nyingi kwa hoja kwamba vyama vyetu ni mali binafsi za viongozi wetu na familia zao kwa sababu ya kukaa kwao madarakani kwa muda mrefu. Kama hoja kuu ya kupinga ukomo wa madaraka kwenye vyama ni kwamba uongozi wa vyama vya siasa ni kazi ya kujitolea, wanaopalilia hoja hii wamenyamaza kimya Kuhusu pendekezo langu la kuwa na ukomo wa madaraka katika ubunge na udiwani wa viti maalum, ambazo zote sio kazi za kujitolea bali ni nafasi zenye malipo ya mishahara, posho na marupurupu mengine. Ukimya huu una mshindo mkubwa. Kwa uzoefu wetu wenyewe na wa vyama vingine vya siasa nchini kwetu, badala ya kuwa fursa ya kuwajengea wanawake wote uwezo na uzoefu wa kuwa wabunge na madiwani, utaratibu wa viti maalum sasa umekuwa ni njia ya wanawake wachache kujijengea himaya za kimalkia ndani ya vyama vyao kwa kutumia fursa na mafao ya ubunge au udiwani ili kujihakikishia wanaendelea kuwa wabunge na madiwani wa kudumu wa viti maalum. Hii sio vyema na wala haiwezi kuwa haki. Wanachama na wananchi wetu, wake kwa waume, hawawezi kuendelea kufanya kazi za kujitolea kujenga chama au kuhakikisha tunashinda chaguzi ili kuwezesha na kufanikisha wanawake wachache kufaidi matunda ya kujitolea huko kwa kuwa wabunge au madiwani wa kudumu wa viti maalum. Kwa uzoefu wetu halisi kama chama, kipindi kimoja tu cha ubunge au udiwani wa viti maalum kinatosha kabisa kuwapatia wanawake uzoefu na uwezo wa kwenda kugombea ubunge wa majimbo kama wanapendelea kufanya hivyo. Na hapa naomba niwakumbushe ndugu wanachama na wananchi wenzangu, wabunge wa Chadema waliopata fursa ya kuwa wabunge wa viti maalum kwa kipindi kimoja na baadaye wakaenda kugombea majimbo na kushinda ubunge, wakiwemo Mheshimiwa Aida Khenani, Halima Mdee, Esther Bulaya, Esther Matiko, Pauline Gekul na Susan Kiwanga. Kipindi kimoja cha ubunge wa viti maalum kinatosha kabisa kuwapa uzoefu na uwezo wa kwenda kupambana majimboni. Ninaamini kwamba wengi wetu, kama sio wote, tunakubaliana na msimamo wa katiba ya chama chetu wa kukubali ushindani huru, wa haki na wa wazi katika uchaguzi. Sina shaka kwamba wote tunataka mabadiliko chanya katika maisha yetu na tunataka mfumo bora wa kujitawala unaojali mahitaji na maslahi ya wananchi walio wengi badala ya kikundi kidogo cha watawala na familia zao na marafiki zao. Ninafahamu kwamba wengi wetu, kama sio wote, tunataka mfumo bora wa uchaguzi utakaotupatia viongozi bora na halali wa kuchaguliwa, wanaojali shida za wananchi, wenye uchungu na rasilimali za taifa letu na wanaowajibika kwetu. Ninafahamu kwamba yote haya tunayoyatamani katika maisha yetu hayatapatikana kwa urahisi. Ninajua kuwa katika kuyatafuta na kuyapata tutakabiliwa na majaribu ya kila aina na tutapitishwa katika tanuru kubwa la moto wa matatizo na magumu mengi. Lakini licha ya magumu hayo na mbele ya changamoto kubwa na nyingi zitakazotukabili, ninaamini kwamba kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yeremia, Mwenyezi Mungu anatuwazia sisi wote mipango ya kutustawisha na wala sio ya kutudhuru, mipango ya kutupa tumaini kwa siku zetu zijazo. Tukiweka nia ya dhati na kuitekeleza kwa dhati, tutayashinda majaribio na magumu yaliyo mbele ya safari yetu. Mimi niko tayari kwa safari hii ndefu, na waombeni mniunge mkono ili tuikamilishe kwa ajili ya mema ya chama chetu na mema ya nchi yetu.